Watu wangu ni aje, the Kenyan American Home mazee hapa hivi mazee, na welcome to my YouTube channel if you're new here. Mazee karibu, karibu sana, karibu sana na mazee notification gang, watu wa Premier gang mazee, welcome, welcome, welcome. Hii kitu by the way, nyi watu mmeniuliza mkaniambia niletee huu mzito bana, na leo without further ado nataka kuwa introduce ya huu mzito mazee. Ubuda amekuja kwa mpigo, none other than Buda, drum roll,
Buda, umenipiga introduction.
Joe Nduti.
Hey, design ya TED Talk. Shukran manze for having me. Hey, it's a pleasure kufika hii mtaa bana finally.
Buda. Yeah. Karibu mazee kwa mta ya watu wangu mazee.
Shukran manze na thank you very much for the opportunity. Napenda ile job unapiga manze na consistency yako na ni nice mbaya. Na nikasema yenyewe nikapata hii platform pia mimi niongee na watu wako. Naweza nice mbaya na I hope si wote tunaweza learn from each other na pia watu wako wanaweza learn from me na mimi naweza learn from them.
Bana. Bana bana, watu wangu mazee, watu hawajui boys wangu, mtu wangu, huyu ni boys wa nguvu sana mazee, na amekuwa akiwapigia content mazee, content ya Mayolo, Life Majuu, Life Majuu with Joe Nduti TV.
Kabisa. It's a movie bro.
Bana. Mazee. Mi unajua by the way nimekuwa mi hupenda kama kuna kitu mi hupendaga mazee ni kusapotiana. Juu I think hiyo ndio kitu ile big sana yenye ukicheki ma content creators wengi hatunaga hiyo roho ya kukuja pamoja kusapotiana mazee. Na mi unajua unakaa hivi chini unacheki, unaangalia watu, unacheki msee, unaona ubuda anafanya kitu kwa industry mazee, ni kusapotiana mazee, na ndio maana nimemleta hapa mazee wapigie story na we get to know Joe Nduti ni nani mazee. Joe, umetoka mtaa gani mtu wangu?
Mi originally nimetoka Uyole 1960. Kayole ndio ile hood nimegrowia, nimemangia huko. Huko ndio nimetoka originally.
Bana, 1960 unajua mimi nilikuwa nini high school niliendaga hapo hivyo Marish.
Mari.
Nilienda Aquinas High School.
Buda. Nyinyi ndio mlikuwa mnachoma gari za wenyewe nyinyi.
Sisi ndo tulikuwa bana, alafu enzi zetu unajua hata watu walikam tuka corrupt national anthem yetu. Walikuwa wanasema ati anayependa AQ ni yule mwenye kuchoma oza daima.
Buda, Aquinas nakumbuka mainzi za Aquinas na Ofafa Jericho.
Hey man. We, bana.
Na Ofafa manze vile kulikuwaga beef moja ya kimataifa, ma sports zilikuwa noma. So mi naweza sema niliendaga boarding Nakuru, but kila time nikifunga ilikuwa tu mtana kuja Uyole, but time yote nilikuwaga boarding, yeah.
Oyole. Mazee 1960.
1960 to the Eastlando to the East Coast.
Tumtaya Buda, tumtaya Boeing.
Tumtaya Boeing mtu wangu, tulitoka Eastlando tumeingia East Coast mtu wangu, weather ikabadilika.
Buda, umetoka 1960. Unajua nakumbuka hizo ma 1960 juu unajua tulikuwa tunaendaga na 58 na 23 ndio. Mimi unajua nilikuwa natokanga wapi? Nilikuwa natoka Dago. Mtu wangu, alafu ukifika Tao, so unajua Dago iko Nairobi lakini iko mtaa ingine. Ukifika Tao kukinyesha, mtu wangu unafika Tao hivi una notice uko different na kila mtu. Juu pale hivyo mtu wangu nimetoka Dago na Red Soil nimeingia Nairobi.
Tidago iko Nairobi lakini iko county ingine.
Buda ulikuwa na land hivi unacheki uko na soil ya red. Na ukiangalia kila mtu wangu na ka the odd one out.
Lakini buda, wewe sijui ulikuwa mtaani lini mwisho, lakini mimi nikitoka Uyole walikuwa wameanza kuweka makabro huku kando ya barabara. So siku hizi kuna makabro bro. Siku hizi kuna kaka Yole niliacha wameanza kuweka makabro hadi nikashangaa hii ni Kayole man.
Buda.
Like unaweza toka mtaani kumenyesha na ufike tao na una matope.
Bana, kabro. Buda.
Kabro huku kando ya road, hebu wase kwa mtaani sana za kuambia nilicheki pale hiyo time ilianza time ya Sonko. Governor Sonko alianzisha hiyo project mtaani, so kuna kwa tukabro nini unapata matope uchezi nayo sana. Siku hizi iko fine.
We, kabro mtu wangu. Unajua Unajua, I think one of the things una notice ukikuja States ni, man, unapata yani vumbi. Wewe na vumbi, mtu wangu, hamuonani.
Ai, unajua, nilikuwa najiulizaga watu wanaingiagaje na viatu kwa keja huku Mayolo.
Eh?
Kitu msee ametoka tu mahali ameingia viatu kwa keja na anashika shughuli ni huku manze, kabla uone mngacha hata huwezi ona mchanga mahali bro, yani na hata kwenye kuna mchanga, mchanga huku si vumbi, ni kama inakaa kokoto design fulani, yani kuna vile tu mchanga huku ukaa.
Hawezi, hawezi. Bana, yeah, unajua ndio una checking nini? Unaweza, unless umeingia huko Bundus, huko utapatana na mchanga, lakini otherwise maze, otherwise huku hawana cabro, lakini hizo ma pavement ziko kila mahali, ziko kila mahali mazee.
Yeah.
So 1962 Boeing 777.
Bana.
Buda, uliingiaje hii mtaa mazee?
Mimi na tu form 2 moja ya vungu ni nikakuwa among the 1% ama ni 2% wenye huangukia hii green card. Bro, nikaangukia green card 2019, nikacheza nayo mbio mbaya, kwa changamoto, lakini mwishowe hii ni God alisema ndio, na time ikafika tukaingia hii mtaa bana. Hii inakaga ni movie.
Buda, unajua no, hii wakisemaga percentage inakuwaga between 0.24% ukiwa Africa to like 1.3%. Ndio bana, ulikuwa wewe unajua uko ligi yako juu sisi we, kuna watu wanashindaga green card na kuna sisi wengine.
Wallahi.
Sisi ndio tuko, eh?
Ati kuna nyinyi ndio muko, nyinyi ndio majority, nyinyi wengine ndio majority. Wale wa green card, mimi nakwambia hiyo inakuaga ni favor ingine.
Eh, bana
Mimi saa zingine manze bro, life hunilemea ama napigwa na stress ama niko na kitu inanisumbua, naambia God tu ni aje wewe ndio unajua kwa nini ulinitolea hii form. Wewe tu nioneshe juu yenyewe kufika hii mtaa na green card inakuaga ni form ingine moja ya vungu sana. Watu wengi waionagi.
Buda, Buda, unajua mimi nilichapa mara tatu na every time unaingia mazee uko kuna ile excitement mazee, unajua sahii ndio zimetokea ma results bana, unajua kuna vile uko na mabeshte wako hapa Yolo, mnabonga nao au mabeshte wako zile za we come tutakuhost sijui nini, unajua wase wanafanya ka excitement kako kana panda buda.
Yeah.
Alafu mimi nilikuwa mara tatu nilikuwa naingiaga hapo hivyo na unaweka confirmation kila kitu, unangoja kuona, alafu unapatana nako ka message mazee.
Unfortunately, based on the information provided, you have not been selected. Manze ni uchungu. Kama sasa niko nabonga na wasee pale kwa online, nawaambia manze kuja kuwa selected, usikubali process ikupige depression yani. Time yako tu itakam.
Hey, mazee juu unajua uko zile za dreams, una ile ya dreams of better days ahead.
Yeah. Unataka kuondokea simu.
Ushapangia mtu wangu.
Mind ilishahama mtu wangu, akili iko US. Alafu unaambiwa ati uendi, ni noma. Mimi nakwambia I think niliapply green card mara ya kwanza 2016, lakini naweza sema 2016 either sikukuwa the right website juu niliambiwa nilipe. So sio county ka niliapply. So na sikulipaga. 2017 niliapply the right website, lakini picha mtu wangu nilitoaga picha kwa simu yangu, sikuenda cyber kupigwa. So by the time 2018 inakam nikasoma instructions hapo hivyo, nikaona hiyo hata siwezi kuambiwa.
Oh, ukapata hiyo ni mara ya pili.
Nikaona hiyo ni mara ya pili.
Hiyo ni mara ya pili. Okay.
Nikaona hiyo hata siwezi, hata siko karibu, hata sikuangalia kama nimepata. Juu simu mimi nilichukuaga passport photo kwa simu yangu, hata si haikuwa na hizo measurement. But saa 2018, yeah, hapo ndo nilikuwa nimemada kwa ajili nilimada kampo 2017. So 2018 nimechapwa na maisha Nairobi bro. Ai, nimelemewa. Hiyo nilitake personal. Ilikuwa serious, ilikuwa project. Nilikuwa nashinda kwa hiyo website naichambua ni kama KCSE, niko tu hapo tu. So 2018 nililainisha.
Ukisoma my instructions.
Bro, by the way, hiyo story ya green card nilikuwa naambia wasee, a big percentage huchujwa na system juu ya instructions tu.
Yeah.
System juu ya instruction. Kwa kuchujwa ni mara mbili.
We, aha.
Ni either umechujwa juu kuna ile tu cut point, maybe walipata zile numbers wanataka, na kuna wale wasonguchujwa juu ya technicalities.
Technicalities. Mazee mapicha.
Mapicha manzee kuupload kama kuna umeambiwa hii measurement 2 by 2 sijui nini, hizo tu vitu ndogo ndogo, masikio moja ionekani ingine inaonekana.
Eh?
Alafu inconsistencies za vitu kama ati ma address, unasema 2005 ulikuwa unaishi Dandora, kidogo kidogo uliishi Dandora for 5 years, alafu 2006 ulikuwa unaishigi Huruma.
Ah, yeah.
So kama uliishi Dandora 5 years, 2006 ulikuwa aje Huruma? Unacheki hizo mavitu.
Aje hey, bana. Si ndio tunachekingi by the mapicha watu wanapiganga, yani sino mtu apiga picha auoni masikio zake vile zinakaa, ama mtu apiga selfie na ng'ombe yao, na hiyo ndio picha anataka kuupload bana. We. So mara ya tatu uka apply, ikaendaje?
Hey, bro. 2019 mi niko pale hivi, nilikuwa ka internship fulani, nauza makeja Mombasa Road. So after mboka ka contract kana kamkuisha. Nikaingia pale nikaangalia tu mneti hapo around 4:30, nikacheki, "You have been randomly selected." Hey bro. You have been, na hapo kuna seal ya United States, kuna ndege, kibad kiigo kiko pale.
Eish.
Kentucky Consular Center inakwambia this is not a visa, alafu unapigwa link pale, sasa unaambiwa ngoja instruction sasa za DS260. Hey bro,
We, we.
movie
Eh?
hivyo sasa ndo nikashughulika hapo hapo hiyo time COVID, so nikashughulika tu, and then 2020 nikainvitiwa hadi interview. Interview yangu ilikuwa scheduled March initially, alafu ikarudishwa nyuma, nikaambiwa case number yangu ni current, ikaletwa Feb. So nikingoja sasa, ndio hapo around date 20 January COVID ikaannouncewa Kenya, na interview yangu ilikuwa kaa next week.
Okay. Ah, so ikakuaje? Ikakuwa umeenda ama?
Ai, sasa hiyo vile iliannouncewa tu hiyo Friday tu hivi, embassy ikatutumia email kwa say wote walikuwa na ma appointment, tukaambiwa email, appointment zote zimekuwa cancelled until further notice.
Wow.
Na hizo ile mboka iliisha, na hiyo ndo green card nilikuwa nangojea. Eh bro, sasa ikakuwa ni kukaa kwa giza, manamba haziendi, ma email hazijibiwi, na hadi nikaenda Ocha man, hadi nikaenda Ocha, maisha ikanitandika huko 6 months.
Buda. So ulifaa kufanya interview Januari.
Nilikuwa nafaa kufanya interview Feb.
Okay, ukapelekwa Jan juu kuna watu waligongwa na basi.
Yeah, ni kama kuna watu walichujwa juu ya technicalities ama sijui aje, na nikaambiwa tu namba yangu imecome current.
Yeah. Okay.
So hiyo time kwanza nakumbuka COVID ikicome, nilikuwa nimetoka ku verify birth certificate, nimetoka Kitui. So ilikuwa on a Friday. Niko na kila kitu sasa, all my ducks are in a row. COVID ikaannouncewa Kenya, nakumbuka ilikuwa on a Friday. The same same day embassy ikatutumia nini? Ikatutumia email ikasema cancel, na nilikuwa nafaa kwenda ka next week yake.
Hey man.
Kaambiwa cancel until further notice. Hiyo ni 2020 sasa.
Okay.
Bro, kuna depression.
Buda, sasa itakuwaje?
Sasa mimi nimeenda nimerudi Ocha, hakuna form Kanairo.
Umerudi Ocha?
So just sijui time ya COVID wasee walipanic, majob zikaisha, na wenye wako panic walibaki Nairobi, hujui form itakuwa aje. Nikaenda Ocha man. Nilikuwa nafuatilia, kuna hii station ina wasee watch bure yenye si lazima ulipie on free, ni free to air, sijui inajiita, si lazima ulipie dish yani, unajua mtaani huwezi watch hizi. Kuna sijui ni DW hii ya German ama ilikuwa gani, so nilikuwa nafuata tu manews za Mayolo.
Ilikuwa inaitwa sijui Deutsche Welle ama kitu kaa hiyo.
Ndio tu. Nilikuwa nafuata, alafu kuna ingine ya France, sijui ya kuna hii ingine pia ya France, sijui inajitangaje hiyo, hizo ni za bure. So nikiwa Ocha nilikuwa nafuata tu hizo, nafuata tu manews za majuu, watu wanasema aje huko. Nacheki maloya huko, kuna maloya wana petition stories za green card huku, masiasa huku watu wana dead. Hebu mlikuwa mnakufa kama inzi huku.
We. 2018 by the way, juu nilikuwa 2018 nilikuwa Yolo. 20 kukumbuka mtu wangu. Hey, Buda, acha nikwambie sasa wewe ndio so ile time mtaa mkipigwa na nini? Mkipigwa na hiyo, unajua mtaa watu hufanyaga kazi hand to mouth, mtu wangu. So kama uendi kazi leo haukuli, that means haukuli. Sasa hiyo COVID vile ilikujanga mazee, kuna kitu inaitwa stimulus.
Oh, nyinyi mlikula mado.
Buda,
Nyinyi mlikula mado za bure.
hata nikwambia kama kuna kitu mimi by the way napenda hii serikali ya Amerika. Buda, ni vile inatake care ya wasee ki design. Una vile hiyo COVID ilikujanga. Buda, wasee wengi walikuwa wanalipwa pesa mingi kuliko vile wangelipwa wangeenda job. Unajua ndio kitu imekaa ikafanya kukakuwa na crisis ya kumekosa wafanyikazi juu we uniambie unaweza enda job na unapewa. So watu wajui stimulus ni nini. Stimulus ni gava ilikuwa inatumia watu, yani ni kama umekaa tu hivi mtaa inasema inawatumia pesa iwainue. Unasikia kila mtu amechapwa 1500, alafu watoi wanachapwa 500. Buda, imagine 1500 US dollars buda, hata uko hapa, uko mtaa, uko nini, uko hapa mtaa.
Hadi watoi. Na uko mtaa.
So 1500 US dollars mtu wangu, hey, hiyo ni 150 huko
Ai, na kwanza sasa vile dola inacheza karibu 180 saa hii.
bana. So uko ma 200 umewekewa. Alafu sasa kuna kitu juu kuna time ilifikaga watu wakachujwa majob. Watu kuchujwa majob, not only so stimulus imetumiwa kila mtu na yani kukuboost boost. Oh, ile serikali mtu wangu inasema juu mko mtaa na kampuni zimefunga, chukueni hii mnunue manini machakula manini.
Ununue maziwa.
Job watu wakaanza kupewa kitu inaitwa kukua furloughed. Kukua furloughed ni kupelekwa home, utarudi baadaye, haujachujwa works, wamekufurlough. So ukichujwa mi unajua hii mayolo mtu wangu, mi nasemaga by the way, mayolo kuna difference ya kukua maskini na kukua mtu mrich sana na middle class. Middle class mayolo ndio wanaumiaga. Kama unaweza jifanyia kazi mayolo, we ndio unaumia. Eh? Lakini the poor people,
Hasa wako starehe, wako starehe hawa sasa. Sina cheki huku mageto za Washington DC, wasi weusi. Hao ndio maskini wa huku, lakini wapigai mboka, wanalipiwa keja, wanapewa do ya kudishi.
Buda alafu ameng'ara manini? Ameng'ara majoba. Buda.
Amepiga majoda ni mtu wangu na akomangwai tu, kazi ni akomangwai kwa block tu, yeye kazi yake ni kuiva, juu anajua serikali inampea do yake.
Hey, mazee. Hiyo ndo kitu by the way mimi unibambanga yenye serikali yetu haiwezi fanya ni design. Hata kama watu wanakaa watu pia wana milk hiyo kitu mazee. We. Watu wana milk hizo government nini hizo nini za msaada. Wana milk sana.
Sasa uzuri sana.
So ilikuwaga mazee. So hapa hivi inakuanga hivi. Ukichujwa job hapa useme tu uendelee job usikie kati kazi imeisha, enda mtaa. Hapa hivi kila employer analipanga kitu inaitwa unemployment. Unemployment inamaanisha ukichujwa works, uchujwe works, unaweza enda kwa state huko uapply unemployment. Hao wasee wanakulipa anywhere from 60% to 50% ile ndio ulikuwa unalipwa until upate mboka ingine. So aka ka interim ati hauna job mtu wangu, hauko tu sawa. So lakini time ya COVID juu walijuanga the reason ni kwa sababu ya COVID, ulikuwa unachotwa hiyo 60%, alafu juu yake unaongezwa stimulus ya unemployment.
What?
Watu wamekaokota.
What?
Buda unasema nini sasa?
What?
Na story ya biashara imekuja ikaingia, wakatoa vitu zinaitwa PPP loan. Hey, na watu mnaniona nyinyi wa Kenya watu maze, kuna watu wameomoka na hiyo rada. Juu ilikuwaga una apply loan kwa gava ukiwa na biashara, wanakupiga kiloan kisupport. Hiyo ni stimulus, yani ni pesa utarudisha, wanakupiga kiloan. Unasikiaga walikuwa wanaanzaga anywhere from 50K to huko 200 something au
Bro. Mimi ukanitumia sasa 50K naweza kuwa nimeamua hadi naweza enda Kenya kwanza nikaenda naweza enda vacation.
buda cheki. Watu unadhani Wakenya wameomoka aje mazee? Juu watu walikuwa wanaendaga unajua Wakenya na ile story ya River Road. Wanaendaga mtu wangu una come up na kibiashara from anywhere. Biashara alafu una file. Lakini watu wengi walikuja kushikwa juu kuna boys ali create makampuni kama 100 fictitious. Akapata mamita Lakini uboy naye akaingia mtandao, anaenda kununua Bugatti sijui nini.
Ah, huyo alichoma. Huyo alichoma huyo. Alienda akaanza kushow off na pesa ya bure bro. Mimi hiyo ni unatulia.
Pesa bure. Juu sasa unajua una nini gava? Yeah.
Hiyo unatulia kijani bro. Hiyo ya kwanza wewe sasa ni Netflix and chill ukijua uko na ngiriso kwa account. Unaweza lipa rent ya mwaka mzima. Na mimi sasa niingie Xbox, sasa ni ufanye zile vitu unataka kufanya na life. Unajua saa zingine by the way huku majuu nimerealize tunakimbizanaga na life mbana mpaka hatuna time ya kufanya zile vitu sisi tunataka.
Ehe. Na ukweli, ukweli, ukweli.
Juu unataka kukimbizana hizi job ulipe bills, lakini ukapata doa ya bure kama hiyo, eh bro, mi napoa kwanza sana, naanza kufanya zile vitu hadi naingia ma online classes, mi naweza fanya vitu bro, naweza kuwa nimerelax, mnashangaa mbona huyu kijana anza ana pressure.
Bana. By the way, I think pia mimi nafikiria hivyo. Juu history ya mazi unapata do kibao alafu umechange tu hivi lifestyle. Hainaga nini, hainaga rada. Juu utapatikana hivyo. So uko pale mtaa mtu wangu 2018, so wamekunini? No, hii ilikuwa 2019, si ndio? Ulifaa kufanya Januari ya 2020.
Interview 2020. Eh.
Alafu sasa umerudi mpaka Ocha.
Embassy zimefungwa, nimeenda Ocha.
Ehe.
Ocha maisha imenitandika miezi kadhaa, mwezi wa sita nikarudi Nairobi.
Okay.
Hapo mwezi wa saba tukapata email kutoka kwa embassy ya 2020, wakasema ni aje, wale wasi walikuwa scheduled for interview, case number zao zilikuwa current, wanaweza resume process. Unajua mimi nilikuwa nishamaliza process zote, ilikuwa tu bado interview.
Aha.
Hadi medical nilikuwa nimeenda bro, ilikuwa ibaki tu interview. So tukaanza process tena.
Wait, so chill. Juu umeenda interview na umepata hiyo medical. Juu hiyo medical waga valid 6 months. Itakuwaje? Ama unarudia?
Kurudia bana, mimi nilirudia hadi medical,
Buda we ndio utalipa
wewe ndo utalipa shughuli yoyote yenye ulifanya na hiyo kitu isiyo valid time yenye umeitwa tena, wewe ndio utalipa.
tena.
Na naambia kama Mori hapa online, hii kitu ya green card, yes, kupata green card kuselectiwa ni free na kuapply, but kuna zile expenses wewe utaforgo as a person. So mimi nilirudi nikarudi Kanairo, tunaweza kutuambia oh, rudini, nikaingia kwa process tena.
Ehe.
So I think numbers zilikuwa mingi, communication yao ilikuwa scarce, haikukuwa kama kitambo walikuwa leo nakutumia email, ukituma email inarespondiwa after 5 days ama inakosa kurespondiwa. So pale IOM hiyo kitu ilini waste time kiasi, kwa sababu IOM unaendaga na appointment yenye umeitwa nayo interview. So ile time walitu invite tena, walisema enda pale kwa website, enda ulogin, uingize tena DHL instructions zako kwenye passport yako itatumwa, vitu kama hizo.
Umeitwa nayo interview. Ah, okay.
So once ume enter hizo details ndio wanakutumiaga invitation ya embassy. So hiyo invitation ukitumiwa hiyo barua hivi una print unaenda nayo IOM, unasema niko na invitation ya embassy, nipigeni medical checkup.
Ah. Okay.
So hiyo ndo kitu hapo ndo blunder ilikuwa confusion. Mimi nishaenda pale kwa kuweka hizo details zangu za DHL kwenye passport itatumwa nini nini, lakini sikupata feedback. So nikapata na wadungia na wa email, naambia ni aje nisaidieni hapa, nisidhani details zangu zimeingia fiti, sioni feedback na pia sijapata invitation ya embassy na nafaa kwenda medical.
Medical.
Hizo email tulitumia hizo email karibu wiki 2. Ngori sasa ikakama na Friday 30th September ndo inafungago hiyo kitu. On a Friday sasa mimi najiuliza hawa si simu hawashikagi, email hawarespondigi. Leo ni Friday na 30th September ni next week weno. Na sema nibongesha, sijaienda medical, DHL details zangu hazijai confirmiwa na sijaipata invitation ya embassy. Simu haziingii, email haziingii. Nashangaa rada ni gani? Ah, mi niko pale tu wanze Kayole napiga meditation kwa balcony, nasikia niko na mattress. Nikasikia simu imeingia. Hello, is this Joseph? Yeah, this is Joseph. Joseph, this is 123. I'm calling you from the US Embassy in Nairobi. Your case number is current. Have you gone for your medical? Because we don't have your results, medical results here. Nikawambia sijaenda medical kwa sababu medical unaendaga na invitation na sijaipata invitation, na nimekuwa nikijaribu kufollow up sijaipata feedback. Udema kaniambia ni aje, iza Morio, it's too late, jaribu next time.
Buda ati nini?
Aliniambia too late, wewe jaribu next time. Kama sasa hujaenda medical, Hakuna time juu utaenda medical saa ngapi, zitumwe saa ngapi, na bado tukuinvite interview.
Zitumwe saa ngapi?
Sahii masiku zimebaki ni kidogo sana, schedule imejaa. Kwa juu tulikuwa nadhani uko na medical ndo tukufix mahali, kwa sababu kila siku kuna schedule. So kwa ujaenda medical itakuwa aje? Kaniambia jaribu green card next time.
Juu cut off ni September 30th.
September 30th sasa tukiongea September 30th ya 2020, ya 2020 ilikuwa na Wednesday. Nizo tunaongea na Friday. Akaniambia Morio Isa jo, jaribu next time. So mimi nikakula strategy, akahang up kwanza. Nikampigia tena, namba haingii. Ai, nadunga tena hiyo namba haingii, natuma email hakuna response. Nikakula hapo strategy ka 15 minutes. Nikasema hakuna vile, who do you think ati unaniambia ati jaribu next time? Nani atakwambia next time kuna assurance? Next time hakuna assurance. Hii ndio mwaka nimekuwa selected. So next time hakuna assurance. Nikapiga shower mbio mbaya, nikashika nduthi hapo chini Kayole hadi embassy, hadi Gigiri.
Mpaka embassy. Alafu we Jo, nani alikuwa amekupigia? Nani alikuwa amekupigia simu?
Representative ni Mkenya mwenye alinipigia ni representative wa ana work embassy.
Oh. Okay.
Ukiingia pale kuna hizo ma customer service.
Yeah.
So ni dem ama madhana work hapo juu aliniongelesha English na akatuongea Kiswahili. So nilikuwa najua nimeongea na Mkenya mwenye ana work hapo, but namba hata ikikam kwa Truecaller ni official number ya US Embassy. So mi nikaenda nini? Nikaenda Gigiri mwenyewe, jeans nilipiga tu jeans, t-shirt, ka college jacket na nikabeba certificate zangu. Nikaenda hapo kwa gate nikasema hapana. Nikaenda kuandamana hapo nikasema hapana, mimi nadai interview, nadai invitation.
Hii buda hamwezi toa hii, hii haiwezi toka kwa mdomo yani. Mnichukulie tu hivyo bure.
Ai, mimi nilisema hapana, hakuna vile utaniambia hii kitu ati haiwezi. So mimi nikaenda hapo na ama soja wananiambia, bro, uko na invitation. Mimi nawapigia ile invitation ilikuwa nayo ya 2020 ikianza, yenye ile interview hapo 2020 ikianza. Nawaambia ndio hii interview invitation yangu ya kitambo. So mimi nataka interview current yenye inaonyesha dates current ndio niweze kwenda IOM nipige medical. Hey, wakaniambia wewe ni wa hii green card ama ile ya next year ingine? Nikamwambia hapana, mimi ni wa ile yenye ya 2019. Unajua sasa hivi washaanza kushughulikia wenye walishinda 2020. So sasa hii ita schedule imejaa bana, huku hii kuingia hapa hivi hizo washajaza hizo maslots. Sasa
Okay.
nikamwambia sawa, nikaenda IOM. Nikaenda hapo nikabembeleza soja, wacha niingie, wacha niingie. Mi do nilikuwa nao, nilikuwa na do yangu ya interview na do yangu ya medical ready.
Okay.
So hapo changamoto ilikuwa saa kupewa access. Friday kuivana, Monday nikaamuka tena saa 10 hii raundi
Ukarudi?
nikarudi suti kisenge 3 piece tai inafika hapa hata simezi mate. Madocument zangu niko na kabaga kanapita hapo, wakiingia na hizo maprado zao hapo embassy, nilikuwa tu hapo kwa Mngola hapo kwa gate tu na masoja tunaangaliana, nawaambia sasa mtanipiga ama mtanifanyia nini?
We?
Wanaambia kijana, wewe kama una hapa huwezi ingia kimalamala tu hivi, lazima ukuwe na access. Monday nilipiga hapo 4 am nilikuwa hapo. Ikafika 6 niko njaa, nikaenda nikakunywa chai hapo kwa kibanda na mandazi, nikarudi hapo tena kwa gate tu tunaangaliana.
Buda.
Hizo ni natuma ma email na najaribu
Determination. Determination.
Hayo bana, mi uona niambia stoki Kayole wewe. Wewe unataka kuniambia mi sikuwa nilikuwa nimechoka kuona hizo mato za yellow za kaya forward traveler.
We.
Ai, akili iko majuu, unaona niambia siendi majuu mimi.
Hauendi majuu aje?
Bibe the nilikuwa nataka tufike ile mali tutaangaliana hivi kwa macho na huyu mzee ana interview aniambie kuna kitu una hata na siwezi kujenga visa. Mi nilikuwa nataka tu kupigwa interview, sikuwa nataka niambiwe siendi na hujaniambia reason mbona
Na hujaniambia reason siendi.
So, ningekuwa satisfied ningeenda pale hivi na kukue kuna kitu nimehata hapo ndo ningefeel yenyewe, but ningekuwa satisfied juu nimefanya my best. I've done everything I could. Monday hadi masaa 4 hapo niko na hapa hii gate sitaingia na email hazirudishwi, simu haichukuliwi. Nikaenda IOM tena pale pale na soja.
Hizo by the way, before niende huko mimi nacheki Wakenya wanaingia tu manze, wase wako na ma appointment man. Nasema wa manze inshallah man. Nacheki tu wase wanaenda kupigwa ma interview. Nacheki hapo nikiwa kwa gate, wengine tu wanatoka na machozi wamedinaiwa. So ilikuwa ma mixed reaction, wengine wanatoka wamefurahia. Mimi nimeenda IOM nikawabembeleza tena man. Acheni niingie mtaa manze. Wakainga. Monday yote nilishinda hivyo. Unajua between embassy na IOM ni walking distance ya between 15 to 20 minutes. So singepanda bike hizo masafari zote. Mimi nilikuwa natembea tu hapo kwa road, naenda nikiomba tu, naambia tu God, manze nitolee form. Kwa road tu na nikifikiria tu nasema wa naona giza man, nisipoenda majuu nitafanya nini?
Man.
Na hii ndo process nishatumia hii do yote. Anyway, Monday haikuivana. Tuesday sasa siku ya kiama saa 10 tena.
Before, we, na unasema weno ni September 30th.
30th after we know hakuna story ya green card itaiongelewa mahali popote ya wale wase walishinda 2019 imeisha, wanaanza kushughulikia wase walishinda 2020.
Kameisha.
So according to the system, cut off ya interview zote zinafaa, visa ya mwisho inapeanagwa 30th September around saa 9 saa 8 mchana, hapo ndo visa ya mwisho hiyo hupeanwa. Hadi wanasemaga interview ya mwisho inakuwa around noon to 1 p.m. ya on 30th September. So decisions zinakuwa zimemekiwa by saa 9. Ukiingia kwa hiyo website uweke case number yako around saa 10, unaonaga kama visa yako imepeanwa ama haijapeanwa. So Tuesday saa 10 niko pale tena na masoja bumper to bumper, watu wakiingia mi nawaona, wakitoka nawaona, lakini unapata sasa ma email nimetuma kama 1 million, masimu nimepiga, Mungu akafungua form, nimeenda pale IOM sasa, nimetoka embassy nimeenda IOM, nikapata soja mwingine mwenye hakukuwa Friday na Monday. Soja, unajua masoja wanakuwa wamekasirika sana.
Atakuona. Kwanza ni ile do analipwa bana, elewa tu ni ile.
But ni ukweli. But huyo wa Friday na Monday walikuwa wakali man, hata nilikuwa na hivi ngine naambia kijana simama pale, hata usikaribie gate, simama pale. No entry without invitation current. Lakini Tuesday nikaenda nikapata msee mpole, msee understanding, nikamwelezea suti ni ile ile yenye nilipiga tu jana, tofauti ni nini nabadilisha ni shati. So na kamsee tu msafi, hauwezi sema nimetoka Kayole. Akanisikiza, nikampea story yangu, nikamwambia mi nilikuwa nafaa kuja 2020 ikianza hiyo mastori za COVID. Akaniambia ya naelewa, in fact kuna watu wako hapa sahii wanaendelea na process na wako case kama yako, but wako na invitation, how come wewe una invitation? I mean, nikamwambia mi communication yangu na embassy imekuwa tricky, sijaipata invitation. Na unajua hii imeisha kesho manze. Manze mimi nataka kupiga hii medical. Nadai kuingia. Akaniambia wewe si unajua mimi tu niko kazi, mi hapa hawezi ingia. Lakini unaweza ongea na doki, unataka kuongea na doki? Nikamwambia mimi nadai kuongea na doki. So akaniambia come, nikaenda kuna kasimu hapo akabonyeza tu. Habari madam, kuna kijana ako hapa anataka kuongea na wewe. Mimi nikashika simu, nilikoroga kizungu, nikampea hapo speech ya 2 minutes story yangu yote. Akaniambia I totally understand, lakini you understand their rules and policies. Hakuna vile tutakupiga hiyo interview, I mean hiyo medical, kama hauna interview invitation.
Kama aha.
Ai bro man, manze kukaa kwa ka silence kama ka 2 minutes hivi, nikamwambia yenyewe doc, kwenye imefika, nikamwongelesha Kiswahili, nikamwambia doc, kwenye imefika ni kusaidiana sasa, mimi sina ujanja. Nikamwambia kwenye imefika ni kusaidiana sasa.
We
Akanyamaza, akaniambia hebu acha nikuje. Akakuja sasa, akahang up, akakuja kwa gate.
okay.
Nikampea tena intro yangu yote, nikamwonyesha document zangu zote zenye nimetumia, embassy ilikuwa imenitumia from confirmation to DS260 to invitation to previous medical. Nikamwonyesha kila kitu, nikamwambia kitu nakosa saa hii ni invitation. Lakini hadi sasa kitu nilido before niende hapo, nilikuwa nimeprint ma email zangu zote zenye nimewahi ongea na embassy nazo. Nikamwambia hata angalia, kumekuwa challenges, nimekuwa nikijaribu kuwa reach, asijaiwaona.
Embassy.
So mi nataka tu nikuwe na medical. Niliongea nao akaniambia kama sina medical siwezi fanywa interview, but wakaniambia nikiwa na medical maybe ni possible. Akaniangalia hivi akaniuliza, sasa uko na pesa ya medical kweli?
Nikamwambia niko na pesa ya medical. Kwa ajili ni kama alijiuliza vile umeniuliza, alishangaa, wewe ulishafanya medical na bado unaifanya tena, na ni expensive.
Unataka kufanya tena?
Ni almost 40K manze. But mimi sasa pesa yangu hiyo miezi 6, kuna time mtu wangu ningekula meal moja kwa siku na niko na karibu 100K kwa M-Pesa.
Una
Juu mimi nataka kuja majuu, that shows I think ni pia God anaangaliaga, anaonaga ile kitu roho yako inataka sana.
we ina nini? Ni ukweli by the way, ni ukweli. Unajua by the way ukisema hiyo story inakaa ni kama movie, Buda. Ati
Ni bro, ni movie na ni miracle kwa sababu ni kitu haifanyika hiyo often. Yani tu ni God alikuwa ananipitisha yako hizo manjia nione tu wenyewe hii mi kwa jini nilikuwa hata nilikuwa nawaambia tu God, mi sina ujanja. Yenyewe mimi ukonitolea tu hii form
Yeah. Yaani ujanja yako imefika mwisho. Hapa tu ni God come through ama mimi imeisha.
imeisha. Na hata hiyo ndio nakwambia nilikuwa nayo, ningekosa kwenda hiyo interview, si ati hiyo pesa ningekuwa nayo nianzishe biz. Haikuwa ati pesa yangu ati yote ni capital nimeweka. Hii ni pesa ningelipa madeni, ningerudishia watu, unaona? So si ati nasema ati hata nikikosa hii interview niko na ngiri 100K hapa hivi mimi niko fine.
Bwana. Ati niko
Bro, ningelipa madeni na bado hazingeisha. So ningebaki hapo watu wakinicheka, niko na aibu, nimesota. So doc akaniuliza uko na pesa ya interview? Nikamwambia niko na pesa ya interview. I mean ya medical, nikamwambia niko nayo. Akaniambia sawa, ingia. Bro, hivyo ndo niliingia IOM. Ukiingia pale kuna ka kiosk. Hapo hivi kumeandikwa UK, Canada, USA, Australia.
Aha.
Kila mtu ako na kiosk yako depending kwenye unaenda.
Aha.
Ya USA ukifinya hivi inatoa receipt. Sasa ile receipt kuna namba yako, utakuwa unaitwa na hiyo namba kwa counter. Vile receipt ilitoka tu hivi, akaandika hapo juu kwa hiyo receipt expedite na akasign. Na hiyo ndo doki mkubwa hapo hiyo IOM.
Ime-expeditiwa.
Akasema expedite case ya huyu kijana juu sasa tuko Tuesday around saa 5 mchana na 30th ndo interview ya mwisho, kumaanisha huyu kijana asipomaliza hii medical leo, unajua medical ni kitu inachukua siku mzima kwa jima laini ziko pale.
Ai. Aha.
So angekosa kuandika expedite, singemaliza hata hiyo process, ingebidi nimerudi huko kesho yake.
The next day.
Buda, mimi niliruka malaini. Naenda hivyo ma x-ray ya nini, napata watu 50 hapo, na akichukua tu form yangu hivi angalie, naambiwa kuja, naenda naingia, namalizia hiyo section.
We
Oh, ukiambiwa pale hivi enda uangalie immunization kama ulidungwaga sindano ya polio ama sijui malaria ama sijui nini, wanaangalia tu form yangu expedite, naruka laini kaa watu 50.
unapita.
Hivyo ndo niliingia mtu wangu nikapiga medical na nikamaliza hiyo siku. Kumaliza hivi cyber tena nika scan hizo emails zote na nika scan hiyo receipt ya kumaliza ya kuonesha nimepiga medical.
Umepiga medical. Aha.
Nikatumia IOM tena, I mean nikatumia embassy hizo my information zote.
Embassy. Aha.
Lakini na hapo kuna information pia, mbogi yako pia inaweza carry kidogo. Kama msee yote ana apply story ya green card, najua results zimetoka juzi but October inakam, na hii ni video itawatchiwa miaka mingi hadi 5 years to come.
Inakam.
So unapata kama una go through process ya green card, dvprogram.state.gov, hiyo website unafaa kuichambua kama vile ulikuwa unasomea KCSE, unafaa kukuwa hapo ukipiga research different types of visas, different types of appointments. Ukiwa na nataka kuongea na hii embassy utaongeaje nao depending na country huko. So mi pale kuna ka email nilikuwa nimecheki ka emergency, hiyo emergency visa appointment, hiyo email nikatuma hizo ma attachment nikatumia embassy na nikakopi huyo msee huyo wa hiyo email yenye nasema emergency whatever.
Yeah.
I think hiyo inakuwaga email ya kama msee ako kwa ngori.
Unatumia hiyo email yeye anapata, yeye ndio ana expedite story ya nini? Hiyo ni story ya side ya embassy.
Na hiyo ni I think hiyo email ni ya kuexpedite appointment kama yani ni kitu yani unavoidable.
Noma, noma.
So mimi nikituma nilikuwa tu ile nabahatisha, ni ile tu I think tu ni spirit ya God inaku guide tu, yani hata sijui, lakini nasema mi kesi yangu ni emergency appointment, so mi nitakopi huyu jamaa ama madam mwenye ataona. Na mi nikaenda mtaa on a Tuesday, bado nikienda mtaa on a Tuesday hakuna communication, mi tu nimefanya mambo yangu na nikarudi,
Unaachia God.
naachia God. Saa 10 tena.
We hebu ngoja, umeenda medical hiyo siku, wame test mavitu ama wanadu?
Wana test kila kitu. So medical ukiingia hivi, ushachukua receipt yako sasa. Kuna list ya zile vitu zote zenye wanaangalia.
Unafaa kutestiwa, ehe.
Kuna checklist. Yeah. Unaenda hapa, kitu nilikuwa nimedo, I think ilinisaidia pia kwa medical. Hizi stories za ma immunizations, hizo zote nilipiga before niende medical. Na hiyo ni pia tip wase wanaweza borrow kwa hii conversation.
Yeah, juu ya hiyo ndio kitu nafaa, hiyo ndio kitu inaweza kuchelewesha story ya immunization na nini. Na do pia.
Hizo na do pia.
I think hiyo ndio
Juu unajua IOM unaicheza unalipa pale in dollars. Lakini hiyo kitu ukiipigia away, lakini hata mi nilipigia hiyo time yenyewe, kusema ukweli, mi God alikuwa faithful juu hiyo time nilikuwa na pesa mzuri ya hii process, nilipigiaga AAR. Sijui unajua na AAR ni worldwide. So inatambulikana. But siambiwa si lazima waende place expert. But AAR si expensive, unapata process yote maybe ilinikula maybe 12,000 ya hizo ma immunization zote, but pia IOM ingekuwa more expensive.
Ingekuwa mob, ingekuwa do mob, yeah.
But hata ukienda Kenyatta, KNH, upigwe hizo ma immunization watachukua, bado wanakubali juu KNH inatambulikana. Yeah, so kama unaenda hizo IOM, kama uko na immunization zote, the process is not only faster for you but it's also cheaper for you.
Juu watu husemaga nini? Watu husemaga, oh, sijui nilizaliwa lini, nilipoteza hizo ma immunization card, sijui nini.
Yeah, haina noma. Hata mi in fact sikuwa najua hadi nilikuwa nauliza mother ananiambia mi hata sikumbuki, but uzuri ni kuna zile huwezi pigwa mara mbili na wanaendaga tu wanakutest, wanasema ah, hii haina noma, hata hii ya meningitis, hata ukidungwa hii haina noma, bora ni 6 months bora ukudungwa 6 months ago haina noma. So mi nilienda pale nilikuwa na ukiingia IOM kuna hizo ma immunization, watakuangalia, watapiga x-ray ya chest yako, wapime vitu kama TB, waangalia lungs zako kama ziko fiti. Watachukua damu yako of course, pale kwa damu sample of course wataangalia kama unachezaga na ma hard drugs kama cocaine, ma heroin, hizo ni immediate disqualification. Wanaangalia kama uko na
Mary Jane.
hizo Mary Jane by the way waangaliagi unless Mary Jane hakuna place unaambiwa ukojoe kwa medical.
Hawaangaliagi Mary Jane?
Unajua Mary Jane huangaliwa kwa mkojo, kwa damu waangaliagi Mary Jane. Wajackoyah wanaangalia na mkojo na hakuna mahali utaambiwa ukojoe kwa medical unless wakususpect ama unless you provide your information. Kuna story nilifanya pale hivi kwa channel yangu nikasema kuna Musyoki alifanya hiyo blunder akilipata, unajua kuna mahali unaenda unaongea na doki saa face to face, nikaa nakupiga ka interview.
Oh, unamwambia.
Musyoki akablunder kwa juu unaulizagwa tu ni zile ma yes or no, umewahi fanya hivi, umewahi kuwa mgonjwa, umewahi lazwa hosi, umewahi tumia drugs. Ndio Musyoki akasema hapana, ni msee alikuwa msee wa Wajackoyah. Akasema hapana, sijawahi, lakini nikiwa kampo nimewahi onja miraa. Oja yeye alikuwa na alisema miraa kina ni miraa ni legal.
Oh, ameongeza na hiyo ni illegal hapa Bayoni.
Akaongeza probable kitu kwa law inaitagwa probable cause. Hapo kuna probable cause. Kama umewahi tumia miraa, kuna possibility umewahi tumia Wajackoyah, umewahi nyua.
Mia Wajackoyah.
So hivyo juu ako ka information doki akasema just to be sure hujai kuwa addicted na hii miraa ama any other drug, itabidi tumekupima. Akaambiwa akakojoe na kukojoa kupimwa Wajackoyah, kupimwa Mary Jane tena ni around 150 $200. So hii medical yake apart from ile almost 40K, ongeza almost 15K ya kupima Wajackoyah.
Wow. Na wakipata iko positive ume
That wewe rudi mtatu. Hauwezi wacha hata kukanyaga embassy. Na hiyo si ati ni hiyo green card. Results zako zikipatikana ziko positive hapo hivyo, hizo results zuka na information yako yuka na embassy, hautawahi. Hiyo ni blunder.
Hautawahi. Man. Na unajua hiyo kitu ni vile ni illegal federally, lakini states mingi zime legalize hiyo kitu. We
Kwanza huko Colorado unajua mnaziwasha mbaya kwa mamlima.
huku hivi by the way napatanaga na maboys wakikaa na makarao.
Kwa wanaziwasha?
Unajua huku ni recreational. Kuna boys tuliendaga na yeye. Alafu unajua vile mazee Wajackoyah ni expert. Hiyo so hiyo biashara mtu wangu ina pesa. Hiyo biashara unapataga
Na do, huoni siku hizi zimefunguliwa kila mahali man.
budo, unapataga ka container. Unaona container kaa hii imejaa hii hapa hivi, useme hii kama hii ni kitu kama karibu so mbili.
Yeah.
Yeah, so mbili na Na ina nini? So hey, boss, so boys wangu tuko na yeye hivi, alafu tulikuwa tu mahali akafunga trunk ya gari yake. So unajua tuko tu hivi, tuko tu raha. Alafu si boy alikuwa na kibong kwanza akakiwasha. Mimi nilikuwa tu hapo, sikuwa na nini. Boy alikuwa na kibonga na nini. Alafu nini? Nda ya makarao ikapita hivi. Makarao akakaa makapaka karibu na sisi. Hey, mi naona tumeshikwa. Naona tumeshikwa, alafu karao anatoka, alafu boys wangu anamwambia kama anataka puff puff.
Anamuuliza kama anataka something. Ai, kuna mastate mingi zenye huku DC, Virginia hakuulizi bro.
We bana, unajua mazee vile watu weusi wamefungwa na hii kitu yani.
Wengi sana. By the way, kitu inafaa kulegalize hadi mtaani, wana vile economy itainuka.
Buda, lakini ndio unapataga state kama yetu Colorado mazee iko very healthy juu ya ile pesa inaingiaga, mtu wangu.
Hadi California.
Lakini kuna yeah. So kwetu I think Oregon ndio inakaa mkunini, inakaa kupanda kiasi itu nini. But nini, but mtaa yetu Denver imekuwa top, wanaita top weed city in the US bana. Alafu unajua ni mile high hapa kwetu, unajua si tuko the highest juu ya milima. So uko juu mtu wangu, alafu sasa ukishaendanisha na nini na Wajackoyah,
Hey, uko on top of the world.
uko on top of the world.
Manze, mi I think if you work for the federal government ndio inaweza kuwa blunder, but wase wengi
Hiyo ndio yeah. So juu napatanga nini, napatanga juu hapa hivi unajua hii state yetu tuko na US Air Force, tuko na military, alafu sasa mabeshte wangu wa Kenya wengi hapa hivi juu ya hiyo elevation kuna kaka E10, kuna wakale kibao.
Kukimbia.
Hii ni mtaa ya wakale, hii ni mtaa Colorado ni mtaa ya wakale. Unaendaga wanaanza kukuongelesha kikale, yani everywhere ma house party ni hivyo tu, ni wakale imejaa tu hivi juu ya road.
Napakale. Nitafutie kamdem kamkale huko, nasikia madem. Nasikia tu mdem tumkale tu weza. Kamkimbiaji. Usifanye nikuje Colorado.
So yeah, so hii mtaa yetu imejaa nini, imejaza hivyo. So mu ongeaga na watu wako military na hiyo kitu wakaribiangi juu hiyo kitu just hiyo kitu kapatikana ni ngori. Naona nyu pigiangwa nini marandom
Sio kwa supi goma random mbaya. Na hata in fact ukiingia recruiter wako hukuambia tu live. Na bedhe Colorado, you wa huko Colorado sana wanasemaga just one of the weekends if you and your friends decide to go to Colorado, you do understand that even if weed is legal in Colorado, you do understand you're not supposed to do it, okay?
Colorado.
And anakwambia ukivuta unafaa kumpigia before utestiwe.
Hawezi.
Anakwambiaga ukijua umetumia niambie before wa kutest huko, ndio kama naweza kwa jikiingia kwa system tu hivyo bonyeza enter, we umeisha.
Imeenda, imeenda, imeenda.
Yeah.
Sawa. We, ulikuwaga umepata tusisahau umepata nini? Umetuma manini email emergency nini? Umepata appointment.
Wapi jo?
Alafu
Ai, saa 10 tena on a Wednesday 30th September 2020. Ni AM
saa 10 deadline day.
Deadline day.
Yaani hii siku ikikatika hivyo umekatika.
Mimi nimeisha. Hiyo siku saa 10, si ati ndio ninatoka mtaa z 4 am inanipata kwa mngola ya embassy.
Saa 10.
Mtu wangu nilikuwa naingia mat hiyo Monday, Tuesday na hiyo weno hizo ma 4 am nikienda nilikuwa naingia mat. Unajua ndio time wa mama wa soko wanaenda marikiti, ni ile ma 3 am wamama wanaenda marikiti, wanaenda kutafuta mboga, yani ile time hata mat haijajaa gari, mat unalipa kutoka Kayole sasa unalipa 20 bob kwa juu ni so ama 70 juu kila mtu anaenda hiyo time. Lakini hiyo time nilikuwa naamka 2 by 3 niko nje. Less hiyo distance mimi ma 4 am watanipata kwa Mungola. Sasa wale wabigi wa embassy I think wao kuja mapema, wakisema shift yao kwa embassy I think wana work na US time. So unapata wengine wanakam shift ya 4 am mpaka kitu maybe saa 6 mchana ama saa 5 mchana ndo wanatoka job.
Alafu kuna wale wasana kama of course mchana watatoka jioni. So 4 am kuna watu wanaingia embassy, mtu wangu alikuwa ananipata kwa Mongola.
Ehe.
Wamenipata hapo on 30th Wednesday September. Niko hapo tena, lakini hii siku juu hizo madepression na maanxiety, kitu sijafanya hiyo siku tu hivi, nilisema leo mimi hakuna hata simu sitashika ya mtu. Simu niliweka silent, nikaiweka kwa kakoti kajako na nikasema hata simu sishike, hakuna email napiga, nishafanya kila kitu. Kama hakurespond hizo siku zote, hakuna siku atarespond leo, na sitaki mabeshte. So simu sikushughulika nayo, nilikuwa nataka na interpersonal communication, sasa ni face to face. Heri nipige nduru hapo.
Hakuna story ya email na nini na simu.
Hakuna, nilisema sitaki hiyo siku. So 4 am niko hapo tena, masaa ka 3 hours zinaisha saa 1, mimi tena kwa kakibanda kako tu hapo, ukiingia hiyo kona ya Gigiri, mandazi hapo na chai, nikikula meditation.
Nakumbuka hiyo base.
Nimerudi kwa gate, masoja hadi tumesha kuwa mabeshte sasa, wananiallow nikae kwa kakiti kao hapo ndani. Ninakaa nao hapo ndani na suti yangu, wananiambia, "Hey, kijana, si America unataka kuenda sana?" Naambia, namuuliza, "Wewe hutaki kuenda?" Ananiambia, "Eh, hata sisi man, hata sisi tunakaaga hapa tunakaribisha wakubwa na tunataka kuenda America. Hii kitu ni ukweli inaendagwa?" Naambia inaendagwa. Wewe si unaona watu wanatoka hapa kila siku wamepewa visa. Ananiambia na hii yako yenye umeapply, nasikia ukienda huko utakuwa kama mwenyeji, wewe utajificha. Nikamwambia nikienda huko hii buda, mimi na mzungu tutakuwa tunapelekana hivi. So unapata tushakuwa mabeshte, tunapiga story hadi earphone zangu nilisahau hapo manzi after kupata interview. So saa 4 inafika hivi around mchana, na unajua nilianda tu, yani nimekaa hapo, nimekaa manzi hadi ni ile tu unangoja tu uone kama kuna hope, but kuna I think kitu nimeskip. Yule siku nilienda Friday, kuna nilisema nataka kuongea na mtu huko ndani, dem fulani akakuja akanipa ile information tu nilipewa kwa simu, akaniambia yenyewe kama una interview, kama una invitation haitaweza, ile tu your best bet.
Ehe.
Tu dem ndo aliniambia face to face, akaniambia your best bet ungekuwa na medical na una invitation, hiyo ingekuwa possible. Na hii tukamaliziaga hapo na Friday. So on a Wednesday niko na nini?
Ah.
Niko na medical. Si nilifanya medical jana.
Kuna medical. Yeah.
So hapo nashinda nikisema mimi niko na medical. Sasa nataka niitiwe mtu tuongee sasa. Nataka niitiwe mtu tuongee hapa kwa gate.
Ah.
Hata sitaki kuingia, nilikuwa nasema tu niitieni mtu kwa sababu hapo embassy kuna gate mbili. Kuna main gate na ukiwa hapo kama sema 100 meters unaona gate ingine na kuna masoja wengine hapo ndani.
Mhm.
So hapo huyu soja nitamwambia, alafu ata hiyo over over yake ataambia wenye wako hapo, anasema kuna mtu hapa anataka kuongea na representative, kama mnaweza muitia mtu. So we know either walikuwa na watu wengi ama appointment walikuwa wanafunga, but sikuweza kuongea na mtu hapo. Saa 4 nikarudi mimi nikarudi IOM kuuliza kama walituma medical results zangu juu na hope kama walituma medical results maybe nafaa kukua kwa list.
Mhm.
Nimerudi IOM, kuingia IOM hivi nikapata mbogi hapo kwa gate inauliza the same questions. Kuna watu wako hapo, lakini sio uzuri yao i-expire hiyo siku. Wengine wako na maybe appointment za 2 days later, 3 days later, na wengine wako na reasons ama excuses ama maswali tofauti.
Ah.
So vile nilifika hapo, huyo soja akaniambia, "Wewe kijana, wewe uliambiwa results zitatumwa, wewe usijali hata zikitumwa saa ngapi zitatumwa, there's nothing now we can do. Sio yako peke yako itatumwa, zitatumwa kama kigroup
Kibachi. Mhm.
kibunch za hawa watu wote." So unapata huyu soja ako frustrated, watu wameshinda wakimuuliza maswali na watu pia wako anxious. Hapo niko na siwezi saidika hiyo Wednesday. Sasa tuko around between 10 and 12. Nikarudi tena embassy. Kalesa tu. Hey, bro, mi kuingia tu hivi kuapia tu kwa entrance tu hivi. Masoja akaniambia, "Ah, kijana kuja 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 bwana. Ulikuwa umeenda wapi? Wamekutafuta hadi wamekupigia simu.
Wamekutafuta.
Wamekutafuta bwana, hadi wamekuja wakakupigia simu. Wewe ni Joseph?" Nikasema eh. "Ai bwana, come come."
Ehe.
Niliingia hapo nikakuwa ni kama MP hadi nafunguliwa gate bro. Na ingia bwana, walikuwa hapa kama hebu angalia simu yako bro. Nikaangalia simu hivi nikacheki missed call from kutoka embassy. Nikaenda kwa email, ile email nilituma jana na nika attach medical results zangu imerespondiwa na ule msee wa emergency amerespond, amenrespondia na akacopy embassy akaandika "Please assist this client."
Okay.
Bro, hivyo ndo nimeingia bana.
We
Pale gate ya pili, toa mshipi, toa tai, atutoa hii koti, eka vitu zako hapo.
PTA. Ehe.
Vitu zikapitishwa kwa mashini.
Go through machine.
Hey, naingia hivi sasa gate ya pili unaona American flag mtu wangu.
Ehe.
Hey, unasema wa ile yenye ulikuwa unaonaga kwa TV ndio hii.
Buda, unaingililia mlango moja na ile hao watu wa nini wanaingilia, ama unaingilia mlango nini mlango tofauti?
Mlango ni moja.
Mlango ni moja.
Ile main mlango ni moja unless kuna zile of course ma emergency ama for security purposes zenye watatumia ngori ikitokea. But on a daily basis ukiingia kwa main gate kuna gate ingine, alafu sasa ndo unaenda unaingia kwa building sasa. So in short Mongola ni tatu, main gate ya katikati na gate ya kuingia kwa building.
Aha.
But sasa hapo nikiingia hiyo time ni wase, hakuna maofficial wanapita hapo hivyo, ni wase tu kaa mimi, maybe wako na ma appointment. Ai, nikaingia pale after gate ya pili sasa kuna waiting area, nikapata ai kuna wase pale pia wako ma waiting. Unajua unaendaga unajengwa, ukiingia kwanza unaenda kwa kama customer desk hivi, wanakujenga waiting namba yako ka ticket tu, alafu narudi nje unapoa. Ai, hapo nikapata kuna wasee wa green card wa different types of visas wako na interview pia hao. Tukajuana juana hapo hivyo, wengine kuna wengi wawili walikuwa hapo wana relax, wana relax depression yao, wamenyimwa. Ah, huko wamenyimwa, walikuwa wamepewa ile waiting, sijui nitagwaje, Yellow card.
Yellow card.
Kuna wawili walikuwa hapo na depression yao, wanasema hao kuna kitu inafuatiliwa, so yao ni ile ya waiting, administrative waiting.
Hawajadungwa ile pink slip. Pink slip ndio watu wanaogopa.
Hawa Pink slip ni ile ya kwamba wewe enda enda nyumbani ukakojoe.
Pink slip mazee, ndio wakwambiaga mazee, try again another day. Na hawa wase wanakuaga na madharau. Unajua saa ingine wakichukuaga pink slip hata akuangalia umebonga, unapata hivi kamse kamebonga, mtu ako tu hivi hapa kwa kompyuta, alafu unaona ameshikilia ka pink slip, unagongwa ki red card.
Kwa computer.
Pap!
Shut. Anakwambia enda huko ukule ugali na sukuma, ujinga wako toa hapa.
Nyumbani.
Hata hana feelings manze, hiyo time vile umespend pesa mingi.
US ya mama. Ah ah, ati US ya mama yako. Chukua pink slip.
Oh, bro, akwambia kwanza zile ma visitation anakuuliza tutajua aje kama utarudi ama utaenda ukatalie huko. Hadi mwingine alikuwa anasema alinyimwa akaambiwa hatuoni reason wewe utarudi Kenya ukienda. So wewe kula pink slip. Wewe sikupei.
Mi wale watuoni baba. Wale wase kuna sijui mi ile time niliendaga kuna mtu alikuwa kuna mother fulani mazee. Unadhani ukililia mzungu ati atakusikilia huruma ati akupee. Ati anaanguka chini anaanza kufanya no masnow angel.
Hadi anapiga masomersault.
Masnow angel sijui akilia. Oh yake nani. Oh.
Oh my God.
Alishtukia soja ametumwa.
Oh bro.
Toeni huyu hapa. Eh?
Kelele hiyo kelele peleka Gikomba, usiache kutupigia nduru hapa hivi. By the way, mzungu anakuwaga ametrainiwa. Huyo mzungu yote hata nilipiga naye interview, hakuna mahali alismile, hakuna mahali aliongeza side talk conversation ama sijui nini, hakuna mahali alideviate from the script, ilikuwa ni yes.
Buda, the only time unaweza ingiza conversation ni ukianza conversation umake sure at least umesema hi. Juu unajua sisi hii ni kitu niliambiaga wasee sisi wa Kenya hatunaga ile nini ya. Unajua tuko ile kama unaona kama vile inzi ya choo inakujaga imeingia kwa nini kwa supu yako. Pap. Hivyo ndo watu wengi inakuaga. Yaani unaenda pale hivyo embassy umetense na nini na madocuments, umeenda umekunja sura, alafu umesimama msee umenyamaza.
Wallahi.
Yeah, bana.
Na by the before aanze kuongea anakuaga tu pale kwa computer akireview information.
Yeah.
Hako kuna hako ka moment unafaa ku break ice hiyo time.
Yeah. Hapo ndo una nini bana, ukismile mtu wangu. Hapo ndio una juu hakuna Wakenya hatunaga hizo. Wakenya una
Lakini mimi sitachocha, mimi sitakuchocha. Mimi yenyewe kusema kweli siku smile na siku break ice. Unajua mimi nilikuwa najua nimewasumbua, wamechoka na mimi, nilikuwa najua wananiangalia huko.
umekapitia.
Mimi nilikuwa najua wasee, of course jina yangu wameiona kwa ma email, wanaona vile nimesumbua. So in fact nikiingia ule customer representative niliongea naye wa kwanza mwenye aliverify documents zangu ndio niambiwe kwenye nitalipa pesa ya interview, alafu sasa ndo niitie ule mzungu hata ni interview. Huyo madam alikuwa mkali, nikaa alikuwa amenikasirikia manzee. Alikuwa mkali. Vile tu niliambiwa namba yangu ikaitwa hivi, nikaambiwa enda counter 4.
Nikaenda hapo wakaniambia, "Uko na hii? Do you have this? And what is this for?" Yani nikimwonyesha madocument zangu ni kama yani akona ananipiga pressure, ananiongelesha zile za ni kama anataka ni lose patience yangu. Mimi nilikuwa calm, namwambia, "This document we had been requested to verify this, so this is proof of this." Nilikuwa tu namueleza tu, namuuliza, ananiambia, "Do you have this?" Namuonesha tu, namuonesha tu. Shi akazipiga photocopy haraka haraka, akanarudisha document zangu, akaniambia ndio ulipe pale. Nikienda tu kulipa tu hivi, na mimi nilikuwa dhania do yangu yote ilikuwa kwa M-Pesa. Mimi nadhani kuna till huko ndani, hawana till bro, huko unalipa cash.
Ehe.
Hawana till.
Haya. So lazima utoke.
Naenda tu kulipa tu hivi. Nikasikia amesema, oh, akaita huyo cashier hapo kwa jitu, cashier kwa mahali kama five steps apart in a different counter. Akamwambia, hebu mwambie sana, muitie ndani ya counter, mwambie na kulipa imaanishi atapata interview, atapata visa.
Ehe.
Akikosa hii pesa irudishwi. So alikuwa ananipigia ile pressure. Huu madamu wa finance nikaa aliona tu kuna hiyo pressure, akamwambia ako tu hapa amesikia. Sasa nikageuka, akaniambia, "Joseph, and you know payment does not mean that you get a visa. If you get denied, pesa hairudishwi." Nikamwambia tu poa, nikasema okay. So niko pale hivi naambia, "Till iko wapi?" Akanambia, "Oh, ni cash, hakuna till." Nikamwambia, "Basi unipe dakika kidogo nikimbie nitoe." Akanambia, "No problem, just go." Huyu madam wa finance alikuwa very kind. Akanambia enda tu bro. Nikajaribu kuacha documents zangu hapo, kabag kangu hapo, akanambia, "Hapana, go with your documents. Hatutaki utuambie zimepotea."
Enda na Ehe, ehe.
Mimi ni nani? Shi, niko mbio mbaya kwa geti ya kwanza, narudi naenda kutoa do. Hadi wananiambia hapana, huku ndani watu wakimbiagi. Huku but then nilikuwa nakimbia literally kukimbia. Si kuharakisha, mbio.
Eh.
Nilikimbia hadi soja akaniambia, "Hapana, you're not supposed to run huku ndani." Nikamwambia, "Wewe hujui ni nini na ngoja wewe." Geti ya pili kutoka akaniuliza ni nini ni nini, nikamwambia ni do tunaenda kutoa.
Eh.
Alikuwa dhani umemaliziwa very fast. Hapana, narudi mbio. Kuna kapeti kako tu pale kwa kona, ukiingia hiyo kona ya embassy kuna kapeti hapo kwenye cyber iko M-Pesa, nikatoa do mbio tena. Sasa hizo mtu wangu niko na three piece suit, kwanza nakumbuka ilikuwa ya grey na tai yangu tu na kabag niko hapo nikikemboi tu mtu wangu, nikarudi kuingia pale embassy tena nimesweat nini nini, nime loosen tie, nikatoa koti yangu ya juu. Sasa niko na hiyo three piece ya ndani na shirt na tie tu. Hiyo madam wa finance akaniambia, na si umekimbia? Nikamwambia, hey, mi sitaki niambiwe mwana si wangu. Chelewa chelewa, sitaki niambiwe mwana si wangu.
Eh, ehe.
Hiyo ndio conversation easy na legit nilihave na mtu yote kwa ndani ya embassy.
Ehe.
Kwa hiyo madam wa finance number one aliniongelesha Kiswahili, number two alikuwa very relaxed, akaniambia, nikamwambia sitaki niambiwe mwana si wangu.
Wewe ulikuwa divine connector maze.
Nikalipa do yangu pale hivi. Kulipa do yangu nikaitwa tena kwa kaunta na ule madam, kanipea documents hapo hivyo, unajaza na mkono, unafanya kazi wapi, bla bla bla, nikasign, nikapeana. Kidogo kidogo mlami akakam, kamdem kama na matatu. Nikakula oath yangu hapo na interview ikaanza bro.
Eh. We
Interview, naambiaga wasee wasijichanganye na interview bro. Mwakenya yako ni DS260, hakuna kitu tuulizwa different na hiyo.
ile kitu ulijaza.
So hivyo hivyo ndio nilipiga interview yangu. After interview akaniambia, sasa this is going to be weird. Aliniambia this is going to be inakuwaga ya green hiyo ya administrative ya kungoja. Inakuwa green.
Eh. Ah, yellow, yellow, yellow.
Yellow.
Eh.
I think ni yellow. Mimi hata sikumbuki color. Aliniambia this is going after tumemaliza kila kitu. Akaniambia, now this is going to be weird. I'm going to give you this, meaning that you've not been approved at this time because you are still waiting for your medical results. Once we get your medical results, we'll be able to make a decision.
Zikuje.
So mi nikitoka hapa nimepigwa yellow ya waiting.
Buda na
Nikamwambia, nikauliza sasa nitajua aje? Akaniambia anytime at around 4 p.m. today. Sasa tukiongea hapo ni around masaa 7 hivi mchana. Akaniambia anytime at around 4 today, enda tu kwa website, use your case number to check the status. Itakwambia kama umepewa ama hujapewa. Nikamwambia asante manze, thank you very much for your time and I appreciate the moment to be interviewed and just being given this opportunity to present my case. Akaniambia you are most welcome. Na hivyo nikatoka tu embassy. Hapo nje nikapata wase wanangoja wananiuliza, oh, Mwakenya ati oh, nini nini. Tip ingine kwa wase wanasikiza, usiongee na mtu kwa embassy, acha story, kuna makamenjezi kwa hapo zinakuona.
Zinakunini. Unaonekana ukinini.
Unaonekana tu unashare tu document wako, unaonesha watu sijui nini, ati nimeambiwa hivi. Mimi nilitoka, watu wananiambia, nikaambia Nimeambiwa tu ningoje. Hata sikuongea na watu mbogi hapo. Unajua watu walikuwa wanamaliziwa, by the way ufukuzagwi. Ukimalizwa kwa interview, if unataka moment of silence, moment of grieving.
Moment ya kupiga mabani weila.
Kama unataka moment yako hapo ya komedi, sijui nini, ufukuzagwi, unaweza hapo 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 kwa waiting, unaweza tulia hapo ulie ama ufurahie, alafu utoke sasa. Ukishatoka ile main gate, I mean hiyo gate ya pili ya katikati, hapo ndo huwezi ngoja sasa. Hapo ukitoka hiyo gate ya katikati ni kuzidi ukienda gate ya nje. But ukitoka tu kwa mngole ya building kuna ka waiting hapo, unaweza kula hewa, unaweza lia hapo pole pole. Mimi sikukula hewa.
Buda, Buda.
Buda, mimi nilitoka.
Unajua mimi niliishiwa na nguvu. Mi vile aliniambia juu enzi zetu ilikuwaga come for your visa, come for your visa on a certain day. Haikuwaga inatumwa na DHL. Mi unajua vile nilipewa ilikuwa so unexpected. Nikaishiwa na nguvu mtu wangu. Nilikuwa nimeshikilia hivi madocument zangu nikitetemekaga. Mtu angekuja tu hivi anisukume hivi ningeanguka.
Ungedunda.
Na sitaki kuangalia nyuma juu sitaki umsee, sitaki umadha kama niambie. Aniulize, oh, I did not see your bank statement.
I change mind.
Niko hivi. Buda si siko sikianga mimi nilienda na bank statement ya budangu ya 15,000 Kenya shillings. So nimeshikilia hivi nimepewa, niko zile za woi, hiyo mlango nikichapa tu hivi.
Yani ni kukula kona.
Mingi. Mimi nilifika hapo hivyo nje ya mlango mtu wangu nikaishiwa na nguvu. Nikaanguka tu hapo hivyo nikakaa chini.
Buda, hiyo siku na hizo masiku vile ulikuwa umeisha, nilicheki picha yako ya kitambo.
Buda.
Ungeguswa na mtu ungeanguka.
Yay! Bana. So wamekudunga yellow card.
Umedungwa yellow card buda. We, unataka kuniambia mbele nyuma statement yako ilikuwa na $150.
Mbele nyuma ni ya budangu. Yaani unajua na 15,000 hiyo time mazee mtu wangu. Unajua mimi nimetoka kwa poverty bana. Hiyo iko unajua in the grand scheme, hey, wazungu wanasemaga in the grand scheme of things.
Ilikuwa bado pesa nzito.
Mimi sikuwahi shikanaga, sikuwahi shikana, sikuwahi in my life shika 15,000 imeshikana hiyo time. So bado ilikuwa pesa mingi kwangu. Haikuwa sasa
Ni ukweli manze. But wait, lakini unasema hiyo story ya statement juu najua wase wanakamigi na ma F1 wasoma student. Yako ilikuwa student, si ndio?
yangu ilikuwa student.
Ai, student na vile mnaitisha godo mingi.
Buda yangu ilikuwa student. Na sikuwaga na scholarship.
Ai.
Scholarship yangu ilikuwa pending. Scholarship yangu ilikuwa waliniambia watanipatia scholarship nikipata visa.
Oh.
So sijai ni buda si ni nini bana. Mimi nilikwambia mimi nilienda hapo nasema kizungu yangu yote ile nishaisoma kwa shule, every emotion, every sauti ya you know, ile sauti ya nini unaongelesha mtu mpaka hiyo nilisema mi ndaacha kila kitu hapo kwa embassy wakininyima nitoke hapo najua mi mtu wangu mi nimejaribu everything possible nipate.
Yeah. Yeah. Wewe ulifanya juu chini. I think once you play your part, Mungu anachukulia ingine.
Hiyo ingine ni za God, hiyo ingine ni za God.
Buda, mi nilitoka hata sikuongelesha mtu hapo hivyo na nilipiga kalesa. Kau si unajua Gigiri, mi nilipiga kalesa hadi tao.
Tao.
Hata sikuwa nataka kupanda mat. Hata nilikuwa nataka nilienda nikimedi nikakula hadi mahindi choma kwa road. Hata napata msema mahindi anachoma nashika mahindi. Niko tu kando ya road. Hiyo na hiyo mtaa ni ukicompare na Kayole, hiyo ni mtaa iko safe, unaweza tembea huko ni kuna kula ka breeze, kuna mamiti.
Yeah. Buda, yeah.
Nikula kalesa ni hadi nikaenda nikakulele kona nikaingia Parklands, Parklands nikaingia Ngara, Ngara hadi Tao. Mimi na kill time na ngoja saa 10 ifike tu. Pole pole kuingia Tao pale hivi koja kwa hiyo roundabout kuna kachuom fulani ka matunda nilikuwa naendaga hapo hivi kwa kibanda ka matunda zile zuka takato zinawekwa kwa tin.
Ehe. Ehe.
Kashika matunda hapo ya 50 bob. Kaanza tu kuchuna hapo na ka toothpick nikimedi tu. Saa 10 ilifikia hapo sasa. Saa 10 iko hapo, koti yangu iko kwa mkono hivi nimeshika kama matunda na dishi tu, watu wananiona jamaa anatoka ofisi kwa sababu wase wako hapo ni zote tu mbogi ya koja.
Ehe.
Kwa tu simu nikaingia pale kwa website ka copy paste na copy case number yangu bro, US Department of State, your visa has been issued. Na issued ni capital letter. Issued. Hey!
Bro, hata sijui nilifeel aje.
Buda.
At that moment mi akili yangu ilitoka Nairobi, ilitoka Kenya. Nilikuwa naona New York kwa akili.
We. Buda, unajua hiyo ni determination juu unajua ingefika mahali ukufe roho juu unaangalia hiyo time na ile time imebaki, una impossibility juu watu wengi waga hivyo, watu wengi kufaga tu roho, unakuwaga zile za haiwezi kuwa, una give up. Unajua unge give up mtu wangu, bado ungekuwa unapandaga hizo 1960 mtu wangu, 1960 bado ingekuwa mtaa. Determination.
Kuna msee alinijamisha manzee, jana nilikuwa nafanya Q&A, kuna email na kwaga nimeshare, msee akitaka kuniuliza maswali naweza jibu kwa Q&A session, tukiwa tuna review. Msee akaniuliza, kwanza nimetoka hapo kusoma message kama tano za wasee wajawai wajaselectiwa. Huyu msee akaniambia ameselectiwa na case number yake iko high. Sasa email yake ananiuliza ati manzee case number yangu iko high, kuna hopes kweli? Manzee nilisikia damu imechemuka hadi kwa kifua. Juu ile ngori nilikula nikaziko zile za, yani wewe umeselectiwa.
Buda, kuna watu wamepata hizo ma capital letters.
Kuna watu the majority ni wenye wajaselectiwa
Majority ni wenye wamepatana na hiyo capital letters. Juu wanakuambiaga, unajua wanakuandikiaga in capital letters.
with the black bold italic capital letters based on the information provided. Mimi hiyo sijaiona, nimeiona sahi for the first time, watu wakinitumia screenshot wakiniambia sikuselectiwa. Yaani wewe ulifungua website hivi ikasema you have been randomly selected, na unasema ati case number yako iko high, so unaniuliza kama kuna hopes.
Good.
Unataka kuniambia unataka kukufa roho before hata process ianze wewe.
Atikaa kuna hope. Ai bana.
Umeanza kudevelop doubts before hata process ianze, hata hujajaza DS260 ama sijui hujafanya nini.
Bana.
Ah, nilikasirika manzee, nikamwambia wewe unajua ni watu wangapi wangewish kukua kwa shoes zako sasa.
Hiyo tu kukua ako ka chance opportunity utakuwa
Hiyo tu wewe uko na chance millions and millions of people hawajaona kukuwa tu selected hivyo, hata kama si visa umepata. So me I think ukisema story ya determination, nilikuwa kitu ilikuwa inanipea hiyo hope ni kwa hizo odds, out of those odds ni kama unasikiaga vile sperms 1 million you swim na moja ndio inakutengeneza. Sasa kulikuwa millions and millions of application na mimi niko kati yao wase, kuna reason nitaipursue until the end of time.
kamoja
Na by the way, kwa wale wase wenye wanakuwaga selected na wapati visa, naweza sema hii message kwa hao, hiyo process kuna kitu inakufunza hata kama ukupata visa, because kulikuwa a reason so many millions of people applied na wewe ukakuwa selected.
until the end.
Hata kama ukupata visa, kuna the process itself, kuna experience imekupea. Next time utakuwa maybe wiser.
Inakujenga.
Yeah, itakujenga.
Inakujenga, yeah, inakujenga whether utakuja Mayolo ama kuna kitu kuna lesson ya kulearniwa hapo hivyo kwa hiyo process.
Yeah, so mi determination nilikuwa nayo bro, nilikuwa sema kama hii kitu ati mimi kijana wa Kayole ana exchange emails na Kentucky Consular Center, ai kuna reason.
Bana. We. Buda mazee, Buda mazee. Hii tunafaa mi najua hii ni one of the many interviews tutafanya mazee, tunajua tuko na nini mazee, tuko na information mingi mazee ya kuchanua raia mazee. Kuna vitu mingi sana hatujaongea about life in America.
Mingi manzee, mingi. Hadi hiyo ni story hata tujaingia hata US buda.
Story ya nini
Hiyo hata
hatujaingia United States of America.
Bado tujaingia story za US.
Tuongee story ya Buda, tuongee story ya depression na nini na culture shock.
Ah, bana, riba ni kibao. Riba ni kibao.
Buda.
Maybe tunaweza piga part ingine inshallah. Tuendelee tu kubonga tu manze, na
Mazee. Bana.
mi nashukuru sana juu hii platform, juu I hope kuna maybe mse atakusikiza, atasikia channel yako na atakuwa inspired.
Bana, bana, na kitu nilikuwa nataka kusema mazee kwa watu wangu bana, followini Joe man, followini Joe, mpigeni support mazee, subscribe kwa channel yake, mpatie love bana, Joe Nduti TV, hiyo ndio channel yake mazee.
Nitakuinvite pia hiyo mtaa pia.
Bana, alafu ndaeka link yake mazee kwa hii video bana, mwende mumfollow mazee. Mshow love. Mazee, musemaga mazee, Kenyan support each other. Ndio nini mazee, tukuzane, tukuzane. Juu I think one of the kitu imekuwa iki happen ni unajua watu kujanga hapa hivi. Channel mingi unapata za wase wa hapa ni za kuongea ngoso, tunaanza kuongea na mafua na nini. Inakuaga mpaka yani sijui Mi sijui kaa uko kaa mimi, juu pia mimi vile nilianza kufanya hii, watu wakaanza kuniambia sifanye, siongee na kizungu ndio upate ureach watu wengi, lakini mi niko zile za mi bana, mi nataka kufanya kitu ya watu wa nyumbani, tuongee lugha yao, lugha wanaelewa mazee. Hata kama subscribers 10 tutapata, bora tunaongea lugha ya taifa mazee. Juu
Bro, wewe hujui umesaidia aje kijana wa Dandora saa hii, kwa sababu ile information umepea kijana wa D, ile information umepea kijana wa Uyole, tungekuwa tunapiga kizungu mingi, angetake hata time kusikiza.
bana,
Mimi na appreciate tigi sana nikiona msee amesikiza kitu nimesema, juu kuna channels 1 million na alitake hiyo minutes 10 minutes 1 hour kukusikia channel yako, kumaanisha huyo ndio mtu unaapilia.
Wana channel yako.
So mi hata mimi nimekuwa na hiyo experience, watu wananiambia, "Do your video, it is in English, you have viewers from all over Africa, West Africans, nini nini." Wasi wa West Africa kuna Wanaija na Wagana wanawapigia content yao na language yao. Haina mimi huyo msee hawezi relate, siwezi relate na story ya msee ako Ghana mimi. Mimi na relate na msee ako Eastlando.
Bana, bana, bana. Mazee. So yeah, mazee tuzidi. Joe mazee, kazi poa unafanya mazee, endelea. Endelea hivyo mazee, endelea hivyo mazee. Mimi naona the future is bright. Your star is bright, mtu wangu. Usi nini bana, the same same determination ilikuleta hapa Mayolo mazee, ilikuleta hapa to your reason man.
Inshallah.
Tufikie mazee, tufikie boy child, girl dem, tuwaambie mazee, keep pushing, keep pushing mazee. Kama itakupeleka hapa ama itakupeleka ama bado utabaki hapo tu mazee, Katwekera, Dandora, mazee, muendelee kushikilia ama ni aje watu wangu, man. So yeah, followini Joe alafu ni hivyo bana watu wangu, nimeshukuru mazee, nimeshukuru sana, nimeshukuru sana mazee kwa everyone ametune in, ametuwatch time yote na mazee, mbarikiwe sana kama kawaida. Joe, ambia watu bye by the way.
Shukran manze Joe, Kenyan American Home Owen juu ya kuni host. Hii ni platform fiti sana ya kueducate mbogi ya mtaa na nina learn sana from wewe juu umekaa Mayolo a longer duration kunishinda, na niko sure experiences zetu, background yetu ni almost the same juu tumetoka mtaa moja in terms of uko Kenya na sahii tuko mtaa ingine. So definitely I'm following into your steps. Kuna zile vitu nina learn kwako na nashukuru sana juu hii platform. Wase wote wamesikiza, shukran manze, shukran for your time and definitely continue supporting my boy Kenyan American Home and come to my channel. Pia kuna mambo pale, kama kuna vitu unataka tugusie, comment section pale tuambie.
Bana, bana, mazee, thanks mazee, shukran, shukran, shukran mazee, shukran sana, shukran sana watu wangu, si ni hivyo na kamenyuria ama ni aje watu wangu, fiti man, fiti man.